Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Yaqulu amirul mu'minin alayhi salam: ya ibna Adam, idha ra'aita rabbaka subhanahu yutabi'u alayka ni'amahu wa anta ta'sihi fahdharuhu. Ndugu watukufu wa Islam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kutaka salama na amani imwendee Bwana Mtume yeye na familia yake, na tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu atutie wepesi katika maisha yetu. Amesema Amirul Mu'minin alayhi salam, kiongozi mtukufu: ewe binadamu, ukiona Mola wako akikuneemesha na akifuatiza hizo neema kwako, hali ya kuwa wewe ukimuasi, basi kuwa na tahadhari naye. Tunaingia kueleza darsa na mada yetu yenye unwani Kitabu al-Bukhari fil Mizan, kitabu cha hadithi kinachonasibishwa na Imamu al-Bukhari. Hiki kitabu ambacho kina nafasi ya kwanza baada ya Qur'ani na kinaaminika sana kwa wale ambao wanaojiita kuwa ni Ahlu Sunnati wal Jamaa. Huyu Imamu al-Bukhari wanatueleza kwa uchache katika kitabu cha Siyaru A'lamin Nubala, kitabu cha Dhahabi, Tahqiq ya Shuaib al-Arnaut, Muasasatu Risala, katika juzu ya 12 ukurasa wa 391 katika tarjama ya 171. Abu Abdullah al-Bukhari wanatueleza Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira. Maelezo yanaenda, wanatueleza aslama al-Mughira ala yadi al-Yaman al-Ju'fi wali Bukhara wa kana majusiyan. Hii ni nasab ya Imam al-Bukhari, na wanatueleza moja katika babu zake ambaye ni al-Mughira alikuwa katika dini ya Kimajusi afu kasilimu. Ukija katika ukurasa wa 401 wanatueleza waqala Khalafun al-Khayyam sami'tu Ibrahim ibn Ma'kal sami'tu Aba Abdillah yaqul, wanasema walimsikia Imam al-Bukhari akisema kuntu inda Ishaq ibn Rahawayh faqala ba'du ashabina law jama'tum kitaban mukhtasaran li sunanin nabi fawaqa'a dhalika fi qalbi fa akhadhtu fi jam'i hadha alkitab. Imam al-Bukhari anaeleza ya kusema kwamba alikuwa kwa Ishaq na walisema baadhi ya jamaa zao, lau mungeandika kitabu, mungekusanya kitabu ambacho ni mukhtasar chenye suna ya Bwana Mtume. Maneno hayo yalimwingia Imam al-Bukhari na kuanza kuifanyia kazi, kuandika na kukusanya kitabu ambacho wanakiita kuwa ni Sahih al-Bukhari. Wanatueleza maneno ya Imam al-Bukhari akisema, qal akhadhtu hadha al-kitaba min zuhai 600,000 hadith, kwamba kitabu hiki alikichukua kutoka katika hadithi ambazo zilikuwa idadi 600,000. Ina maana kazi ya kwanza alikusanya mahadithi. Kwanza Imam al-Bukhari alikusanya mahadithi zikafika idadi takriban 600,000, na katika 600,000 hiyo ndo katoa sasa hizi hadithi ambazo wanazotueleza ni katika kitabu cha Bukhari. Katika nuskha ambayo mimi ninayo, hadithi ya mwisho nambari yake ni 7563, Daru Ibn Kathira, nuskha Daru Ibn Kathir, tabaatun jadida madbuta musahaha mufahrasa. Hii ni idadi ya hadithi zinazopatikana katika kitabu cha Bukhari katika nuskha ambayo ninayo. Fanya hesabu 600,000 utoe katika 600,000 7,563, utajua ni idadi gani ya hadithi ambazo Imam al-Bukhari kaacha, katupilia mbali na kazipotezea mbali. Inawezekana useme ya kwamba labda aliziona kuwa ni dhaifu. Anatueleza Imam al-Bukhari, sawa, ma adkhaltu fi hadha alkitab illa ma sah, kwamba sikuingiza katika kitabu hiki isipokuwa ni zile ambazo zimesihi. Wataraktu minasihah, na nimeacha katika ahadithi ambazo pia ni sahihi, aliziacha pia zile ambazo ni sahihi. Anasema sababu kay la yatula alkitabu, ile kitabu kisiwe kikubwa, lakini hadithi ambazo pia zilikuwa sahihi kwa kauli yake, ina maana pia aliziacha. Naam, haya ni maneno Machache kuhusiana na Imam al-Bukhari na ukusanyaji wa kitabu hiki wanavyotueleza katika kitabu cha Siyaru A'lami Nubala. Adh-Dhahabi katika ukurasa wa 400 wa kitabu hiki cha Siyaru A'lami Nubala anatueleza wa amma sahih, anakieleza kitabu cha Bukhari, fahuwa a'la ma waqa'a lana min al-kutubi sita fi awwal ma sami'tu al-haditha wa dhalika fi sanati 92 wa 600. Adh-Dhahabi yuko nathibitisha ya kwamba kitabu cha Bukhari ni kitabu ambacho kiko juu ambacho kimewafikia na ni kitabu bora kwa vitabu sita vya mahadithi ambavyo wanavyo, sawa. Na hapo Imam al-Bukhari akieleza hayo maneno, yuko naeleza ni pindi alipokuwa mdogo, anaeleza katika mwaka wa 692 pindi kilipomfikia. Na ukisoma kitabu hiki akiwa na umri huo mdogo, sijui kama ni miaka 10 na kitu hivi, alisoma akaona kwa ni kitabu ambacho kiko juu kuliko vitabu vyote sita vya mahadithi ambazo wanazo. Almuhim, anasema Imamu Adh-Dhahabi, wa huwa a'la al-kutubi sita sanadan ila nabii fi shay'in kathirin min alhadithi, ni kitabu ambacho kiko juu katika vitabu vya mahadithi sita kisanadi kwenda mpaka kwa Bwana Mtume katika hadithi au vitu vingi katika hadithi. Naam, na maelezo yanaendelea. Kwa uchache ndiyo maneno tunayapata kwanza katika mkadima huu katika kitabu cha Siyaru A'lami Nubala kuhusiana na Imam Bukhari na ukusanyaji wa hadithi. Naam, tutaona maelezo ambao wanatueleza kwamba je, vitu ambavyo aliingiza ndani katika kitabu hiki ni sahihi au kitabu hiki kiko vipi? Katika safari ambayo tunayo tutapata ufafanuzi na bayana. Naam, Imam al-Bukhari alikuwa na mashekhe zake ambao kwao alikuwa akitoa mahadithi, kama vile pia alikuwa na wanafunzi wakijifunza kwake. Lakini katika wanafunzi hao kuna yule ambaye aliyepokea kitabu Al-Jami'u Sahih kama wanavyotueleza. Ukienda katika kitabu Siyaru A'lami Nubala tahqiq ya Shuaib al-Arnaut juzu ya 15 katika ukurasa wa 10 tarjama ya 5 Al-Firabri, wanatueleza al-muhaddithu thiqa al-alim rawi al-Jami' as-Sahih an Abi Abdillah al-Bukhari sami'ahu minhu bi Firabr marrataini, kwamba Al-Firabri ni mwanafunzi ambaye aliyepokea kitabu cha Sahih al-Bukhari na alikipokea kutoka kwake yeye mwenyewe Bukhari, kakisikia mara mbili katika kijiji cha Firabri huko Bukhara. Huyu ni mwanafunzi wa Imam al-Bukhari. Ukirudi katika vitabu vingine utakuta ibara ya wazi kwa wazi kuwa ni mwanafunzi wa Imam al-Bukhari. Sasa huyu Firabri ambaye ni mpokezi wa kitabu cha Sahih al-Bukhari, naomba umakini wako tena sana na utulivu, ufuatilie kwa makini. Darsa inahitajia umakini wako. Ukija katika kitabu cha Sahih al-Bukhari chenyewe, kitabu al-Ilmi, katika nuskha ambayo mimi ninayo katika ukurasa wa 27, maana nuskha ambayo ninayo ni Daru Ibn Kathir, katika ukurasa wa 27, mlango wa 6, babu ma jaa fil ilmi wa qawlihi ta'ala wa qur rabbi zidni ilman. Nataka uzingatie mahalu shahid, wanatueleza wa akhbarana Muhammad ibn Yusuf al-Firabri wa haddathana Muhammad ibn Ismail al-Bukhari qal haddathana Ubaidullah ibn Musa an Sufyan. Kama utakuwa umezingatia vizuri majina ambayo tumeyasoma na kariri, wa akhbarana Muhammad ibn Yusuf al-Firabri. Huyu Firabri ndiye yule mwanafunzi ambaye aliyepokea kitabu Jami'u Sahih, kitabu Sahih al-Bukhari, ndiye huyu tunamkuta katika kitabu cha Bukhari chenyewe. Utajiuliza, mwanafunzi anaingia vipi katika kitabu cha mwalimu wake? Maana katika kitabu cha Bukhari, katika sanadi, wale ambao wana haki ya kupatikana humo ni mashekhe wa Imamu al-Bukhari, wale ambao kwao ametoa mahadithi. Kwa mfano Abdurrazzaq Abdurrazzaq naye pia anaeleza ametoa hadithi kwa mtu fulani, kwa mtu. Hao ndio wana haki ya kupatikana katika sanadi, katika kitabu chake, na si wanafunzi wake. Huyu Firabri ambaye ni mwanafunzi wa Bukhari anaingia ingia vipi katika kitabu cha Bukhari? Hii ni swali, hii ni swali, wewe mwenyewe utatafuta jawabu. Wanatueleza katika maelezo, wa hadathana Muhammad ibn Ismail al-Bukhari. Wa hadathana, tengeneza swali nyingine ya pili. Huyu muongeaji ambaye yuko nasema kwamba wa hadathana Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, huyu muongeaji ni nani? Mwenye kusema wa hadathana, hiyo na hiyo dhamiri ya mtakallimun inarudi kuwa nani? Nani muongeaji hapo? Tafuta jawabu. Maana Imamu al-Bukhari ndiyo huyu ambaye wanaeleza kwamba wahadathana Muhammad bin Ismail al-Bukhari, yeye ndio anahadithia huyu ambaye dhamiri ya na iko katika kitendo hapo. Imamu al-Bukhari haki yake ya kupatikana katika kitabu chake ni kule mwanzo ya sanadi, pindi anaposema akhbarani, hadathani au hadathana, akhbarana, qala li, kule mwanzo kabisa ya kitabu chake, lakini si katikati, si katikati apatikane hapo, afu kuwe mtu mwingine ndiye muongeaji. Huyu muongeaji mwenye kusema wahadathana ni nani? Nafuata, fuatilia kwa makini na zingatia vizuri katika ukurasa usome. Yeye mwenyewe Imam al-Bukhari amepatikana hapo, ndio mwenyewe yuko namsimulia, yuko namweleza huyu mwenye kuongea sasa, huyu mwenye kuongea wahadathana ni nani? Hizi ni ihtimalati katika maswali ambayo tunayatoa katika kitabu hiki cha Sahih al-Bukhari na kuonesha kwamba kuna kitu kilichojiri katika kitabu hiki wanachokiita kuwa ni Sahih al-Bukhari. Na ili upate bayana kabisa kabisa, ni wewe utulie na patana na sisi katika darsa yetu hii. Utaenda kukuta Imam al-Bukhari, je, kitabu hiki ni kia kwake kabisa kabisa au wanakinasibisha kwake? Sawa? Okay. Naam, tuliona katika kitabu cha Siyaru A'lami Nubala tarjama ya Firabri, wanatueleza ya kusema ya kwamba ni mpokezi wa kitabu Al-Jami'u Sahih cha Bukhari. Lakini kitabu hiki kilikuwa vipi wakati bwana huyu alikipokea kutoka kwa mwalimu wake? Kwa kauli nyingine, Imam al-Bukhari aliacha kitabu chake kikiwa vipi? Ukitaka kujua, njoo katika kitabu At-Ta'dil wa At-Tajrih liman kharraja lahu al-Bukhari fi al-Jami' as-Sahih, ni kitabu cha Abul Walid Sulaiman ibn Khalaf al-Baji, tahqiq ya Ali Ibrahim Mustafa, katika ukurasa wa 42, mlango fi dhikri ta'lifihi lilkitabi aljami'i wa hukmi alkitabi wa ma'ana. Katika ukurasa huu wanatueleza nini? Waqad akhbarana Abu Dharr Abdu ibn Ahmad al-Harawi al-Hafidh thana Abu Ishaq al-Mustamilli Ibrahim ibn Ahmad qal. Huyu Mustamilli ni mtu ambaye alikuja baadaye, na ukisoma katika kitabu kia Siyaru A'lami Nubala juzu ya 15 ukurasa wa 12 tahqiq ya Shuaib al-Arnaut Muasasatu Risala, utakuta maelezo kwamba huyu Mustamili alikwenda kukutana na Firabri mwanafunzi wa Bukhari, ilikuwa ni mwaka wa 314. Katika mwaka huu ndio huyu Mustamili sasa alikwenda huko. Anaeleza hivi: intasakhtu kitab al-Bukhari min aslihi kana inda Muhammad ibn Yusuf al-Farabri. Mustamili anaeleza ya kusema ya kwamba nilifanya nuskha ya kitabu cha Bukhari kutoka katika asili yake ambayo ilikuwa kwa mwanafunzi wa Bukhari ambaye ni Firabri. Sawa? Mwenye alifanya nuskha ya kitabu hiko kutoka katika asli ni Al-Mustamili. Sasa huyu jamaa Mustamili alikikuta vipi? Kilikuwa kitabu cha Bukhari katika yenye asili yake kilikuwa vipi? Asili ya kitabu ha? Anasema faraaituhu lam yatimma ba'du, nilikiona, alikikuta kitabu cha Bukhari kiasili kilikuwa hakijatimia, kilikuwa hakijatimia. Waqad baqiyat alayhi mawadhi'u Mubyadatun kathira, sehemu nyingi zilikuwa zimebaki, sehemu nyingi zilikuwa zimebaki za wazi wazi, tena nyingi. Hivi ndivyo kilikuwa kitabu cha Bukhari, kitabu kia asili, sehemu nyingi za wazi. Anasema minha tarajimu lam yuthbit ba'daha shay'a, katika zile sehemu, katika zile kurasa kurasa kulikuwa tarajimu, yani sanadi, kulipatikana sanadi na hizo sanadi zilikuwa hazina hadithi, hizo sanadi zilikuwa hazina hadithi. Wa minha ahadithu lam yutarjam alaiha, na zilipatikana pia ahadithi, zilipatikana hadithi hazina sanadi. Hivi ndivyo Mustamili alikuta kitabu kiasili cha Bukhari kwa mwanafunzi wa Bukhari Farabri. Ahadithi, yani sehemu nyingi zilikuwa ziko wazi, sehemu ambazo kunapatikana ahadithi hazina sanadi, na alikuta pia sanadi hazina hadithi. Hivi ndivyo kilivyokuwa kitabu kiasili cha Bukhari, ndivyo alivyokiacha kwa mwanafunzi wake. Sawa, huyu Mustamili anasema hivi: faadhafna ba'da dhalika ila ba'dhin. Kazi sasa alishughulika nayo huyu Mustamili, mtu ambaye alikuja sasa baadaye, kazi ambayo sasa alifanya ilikuwa ni ya kuchukua sasa zile ahadithi ambazo hazina sanadi kuziwekea sanadi, na zile sanadi ambazo hazina ahadithi kuziwekea hadithi. Hii ndiyo kazi ambayo alifanya Mustamili, kwanza kuchukua sasa zile ahadithi ambazo hazina sanadi anaweza kuziwekea sasa sanadi, sawa, na zile sanadi ambazo hazina hadithi anaweza kuziwekea hadithi. Hivi ndivyo sasa wakawatengenezea watu kitabu ambacho wanachosoma leo na kukiita kuwa ni Sahihul Bukhari. Mwandishi wa kitabu anasema wa mimma yadullu ala sihhati hadha alqawl, na katika yale ambayo yanathibitisha ukweli wa maneno haya, anna riwayata Abi Ishaqa almustamili wa riwayata Abi Muhammadi as-Sarakhsi wa riwayata Abi al-Haytham wa riwayata Abi Zaidi al-Maruzi waqad nasakhu min aslin wahidin fiha at-taqdim wa ta'khir. Hizi riwaya za hawa ambao walikwenda kufanya manuskha na tofautiana, huko kuna takdim na huko kuna taakhir. Ni kusema ya kwamba kitabu hivyo alivyoeleza Mustamili hivyo ndivyo kilivyokuwa kabisa, kilikuwa hakijatimia, sehemu nyingi zilikuwa wazi, mahadithi hazina sanadi na sanadi zingine zilikuwa hazina hadithi. Maneno yanayopatikana katika kitabu hiki, ikiwa kama endapo utakiri kuwepo kwa kitabu kwamba Imam al-Bukhari aliandika kitabu, basi kitabu chake kilikuwa hakijatimia, kilikuwa na mahadithi hazina sanadi na sanadi zingine zilikuwa hazina hadithi. Hivi ndivyo alivyokiacha kitabu hiko, tofauti na hiki ambacho kinachopatikana leo, hadithi zote zina sanadi. Kuna ikhtilafu baina ya kitabu ambacho aliacha Imam al-Bukhari na kile ambacho wanachokitumia leo. Ndugu unaifuatilia, baada ya kuona maelezo kutoka katika kitabu At-Ta'dil wa At-Tajrih, kinatuwekea wazi kwamba asili ya kitabu cha Bukhari ambacho kilikuwa kwa mwanafunzi wake Farabri, sehemu nyingi kilikuwa ni kweupe, kulikuwa ni kweupe, zilipatikana mahadithi hazina sanadi na zilipatikana pia sanadi hazina hadithi. Hivi ndivyo kilivyokuwa kitabu kwa mwanafunzi wa Bukhari. Katika mwaka wa 314 bwana aitwaye Almustamili alikwenda kufanya kopi ya kitabu hiko na alikikuta kama alivyoeleza kilikuwa hakijatimia. Akawa na kazi sasa ya kuunga, akafanya zile ahadithi ambazo hazina sanadi akaanza kuziwekea sanadi, na zile sanadi ambazo zilikuwa hazina hadithi akaanza kuziwekea hadithi. Hii ndiyo kazi aliyoifanya huyu bwana Almustamili katika mwaka wa 314 pindi alipokwenda kufanya kopi ya kitabu cha Bukhari. Sasa ikiwa kama ndiyo hali ya kitabu cha Bukhari, inawezekana wewe haya yote yasiwe na athari kwako ukaamini kwamba bado ni kitabu sahihi. Sawa? Na kupitia buhuthi hizi na dirasati katika ulimwengu wa Kisuni, wakawa na ikhtilafu. Kuna wale ambao wanaamini ya kwamba kitabu cha Bukhari chote ni sahihi, kama wanavyosema kwamba baada ya Qur'ani ni kitabu cha Bukhari, kwani kitabu sahihi na yote yanayopatikana katika hiki kitabu kwa yote ni sahihi. Na kuna wale ambao wanadhoofisha baadhi ya mahadithi zinazopatikana katika kitabu cha Bukhari. Kama vile pia wapo maulama, mimi nimewasikiliza maulama wa Azhar, lakini maelezo yao yapo katika video. Wanapinga kabisa kuwepo kwa kitabu cha Bukhari, kwamba hakuna kitabu cha Bukhari, wamepinga. Lakini kabla ya kusoma maelezo ambayo nataka kuyasoma, nataka kwanza ni mtizame Albani. Albani anaeleza kitu gani? Katika silsila yake ya ahadithi sahiha, juzi yake ya 6 katika ukurasa wa 93. Albani baada ya kuweka hadithi na kuijadili amesema hivi: fa aqulu, hadithi inapatikana katika Sahihaini. Anasema hivi: fa aqulu hadha ash-shudhudhu fi hadha alhadithi mithalun min asharati al-amthilati allati tadullu ala jahli ba'd an-nashi'in alladhi ilibidi alladhina yata'assabuna li sahih al-Bukhari wa kadha li sahih Muslim ta'assuban a'ma wayaqta'una bi anna kulla ma fihima sahihun. Asema shudhudhi ambazo zinazopatikana katika hadithi hii inatosha kuwa ni dalili ya kuashiria ujinga ya wale ambao ndio anawaita annashiuna, lakini ilikuwa vizuri awite awam, sawa, kwa sababu ni awam ndio wana akida hiyo ya kusema yote yanayopatikana katika kitabu cha Bukhari kuwa ni sahihi, sawa. Anasema wenye kuwa na hiyo taasub ya kuamini kwamba yote yamo katika kitabu cha Bukhari kuwa ni sahihi, anawaita kuwa ni wajinga. Mwenye kusema kwamba yote yamo katika kitabu cha Bukhari yote ni sahihi, huyo ni mjinga, sawa. Ndani yake mnapatikana mahadithi ambazo ni shadha. Anaeleza hizi ni shudhudh katika hadithi hii, ni katika asharati ya mfano tu zinazopatikana katika vitabu hivyo. Sasa anaeleza Albani baada ya kuwaita wenzake kuwa ni wajinga wenye kuamini yote yamo katika kitabu cha Bukhari kuwa ni sahihi, anasema wayuqabilu haulai ba'du al-kuttabi alladhina la yuqimuna lisahihain wazna fayarudduna min ahadithihima ma la yuwafiqu uqulahum wa ahwaahum. Ajib. Asema fil muqabil, tuna wale ambao alkutabu waandishi, anawaeleza ya kusema kwamba la yuqimuna lisahihain wazna. Hawa maulama ambao nataka kuwataja hapa ni maulama wakubwa ambao wanaeleza kwamba huwa wanakataa mahadithi ya kitabu cha Bukhari na kitabu cha Muslim kwa sababu labda haziendani na akili zao na hawa zao. Mfano ya hawa maulama anaeleza As-Saqaf wal Hassan wa Al-Ghazali wa ghairihim, yani si tu hawa watatu, wapo tu wengi ambao wanazikataa baadhi ya mahadithi katika kitabu cha Bukhari. Imamu Al-Ghazali ni imamu mkubwa, msomi mkubwa. Ukirudi katika tarjama yake utaona wanamueleza kitu gani. Ni imamu, ni bahru katika ilmu, sawa, lakini hapa ndivyo Albani anavyomueleza. Sasa basi, kueleza wapo maulama wanakataa baadhi ya mahadithi katika kitabu cha Bukhari, wanazikataa kabisa. Sasa ukija katika kitabu kinaitwa Sahih al-Bukhari Nihayatu Ustura, kitabu cha Rashid Ailal, katika ukurasa wa 279. Katika ukurasa huu huyu bwana katika kitabu chake baada ya kufanya bahthi anasema haya maneno: adhunnu annahu ba'da hadhihi aljawla allati qumna biha wa bi'timadi al-adillati alqawiyya allati bayna aydina yahiqqu lana an natasaala wa nukarrira su'ala al-mukhrij سؤال المحرج: من هو المؤلف الحقيقي لكتاب صحيح البخاري؟ لنخلص باعتماد نفس الأدلة المقدمة في كتابنا هذا إلى أن مؤلفه مجهول. Kwa kutegemea adila ambazo tumezieleza katika kitabu chetu hiki, basi natija ni kusema ya kwamba mwandishi wa kitabu cha Sahih al-Bukhari ni majhul, hajulikane. Na ikiwa kama mwandishi wa kitabu cha Bukhari hajulikane kuwa ni nani, kitabu hiko hakiwezi kuwa mu'tabarun, kitakuwa ni dhaifu. Tizama hali ambayo kwanza wanatueleza kwamba walikiacha mahadithi hazina sanadi na sanadi zilikuwa hazina hadithi, afu kukuta kwamba mwandishi wake hajulikane ni nani, kitabu hiko hakiwezi kuwa sahihi, kitakuwa ni dhaifu. Maana katika kanuni ya hadithi kuwa sahihi inabidi wote ambao pa kufikia wa kwanza na wa mwisho wawe maalum, lakini hapa mwandishi wanatueleza kwamba ni majhul na mahadithi zilikuwa hazina sanadi na sanadi zingine zilikuwa hazina hadithi. Kitabu utakikuta kwamba ni kitabu kibovu, Ni kitabu dhaifu, kitabu ambacho wanawatengenezea na kusema kwamba ni kitabu sahihi. Haya ni kupitia vitabu ambavyo tumesoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala a'lamu. Naam, nataka kueleza hadithi sahih upande wa Ahlu Sunnati wal Jamaa ili mpate kuona yale ambayo nayazungumza yako vipi. Katika kitabu Taisiru Mustalah al-Hadithi ya Dr. Mahmud At-Tahan ukurasa wa 44 katika taarifu ya hadithi sahih anaeleza mattasala sanaduhu binaqli al-adl ad-dabit an mithlihi ila muntaha min ghairi shudhudhin wala illa. Hii ndiyo taarifu ya hadithi sahih, ni ile ambayo sanadi yake inaungana, sanadi inaungana mwanzo mpaka mwisho. Wapokezi wenyewe inabidi awe ni mwadilifu na dhabtu yake, yani hifdhi yake iwe nzuri, isipatikane na shudhudh, siwe shadh wala illa wala illa. Baada ya hapo, njoo katika kitabu cha Albani Silsilatul Ahadithi Sahiha juzu yake ya 6 ukurasa wa 93, anatueleza na maelezo haya niliyasoma. Anasema faaqul, Albani anasema baada ya kuweka hadithi ambayo anaeleza kwamba ni shadh inayopatikana katika kitabu cha Bukhari na Muslim, afu anasema hadha shudhudh fi hadha alhadithi mithalun min asharati alamthilati allati tadullu ala jahli ba'd an-nashi'in alladhina yata'assabun li sahih al-Bukhari wa kadha li sahih Muslim ta'assuban a'ma wa yaqta'una bi anna kulla ma fihima sahih, kwamba katika kitabu cha Bukhari muna asharati za hadithi ambazo ni shadh, shudhudh ziko nyingi katika kitabu cha Bukhari, hivyo hivyo na kitabu cha Muslim. Unaona, na katika taarifu hii wanatueleza min ghairi shudhudh, kusipatikane shudhudh wala illa. Wanafata ni kwamba ukifuata hata sharhu ya taarifu hii wanakwambia endapo tu hadithi hiyo itapungukiwa na sharti katika hizo shuruti wanaweka hapa, hadithi hiyo si tena sahihi. Kitabu cha Bukhari mwana shudhudh kama alivyoeleza Albani, asharat zimo katika kitabu cha Bukhari. Nukta hapo. Kisha ukija katika kitabu ambacho nimesoma, kitabu inaitwa Kitabu al-Mudallisin wa Marwiyatihim fi Sahih al-Bukhari, ni kitabu cha Dr. Fahmi Ahmad Abdurrahman, juzu ya pili, katika nukta ya 3 alitueleza anna al-Imam al-Bukhari akhraja ahaditha kathirin mimman wusifa bitadlis. Imam al-Bukhari aliweka mahadithi nyingi za watu ambao wana sifa ya tadlis ambao ni za mudallisun. Anasema huyu doktor ya kwamba wa hadha yaqtadi anna at-tadlisa indahu laysa bijarhin turaddu bihi riwaya wa yuqdahu bihi fil adala. Yeye kwa Imam al-Bukhari aliweka mahadithi nyingi za watu ambao wenye sifa ya tadlis, kwa kuona kwamba kwa upande wake yeye sifa ya tadlis haikuwa ni yenye kusababisha kuacha kutumia riwaya, wala kwamba ni aibu ya kukataa riwaya au kujeruhi au kutia aibu katika uadilifu wa mpokezi. Sasa taarifu inatueleza kusipatikane illa, lakini hapa katika kitabu cha Bukhari anatueleza mahadithi nyingi ni za mudallisun, na ndiyo maana sasa ukienda katika kitabu Riwayatu Almudallisina fi Sahih al-Bukhari cha Dr. Awadu Al-Khalaf anaeleza katika ukurasa wa 592. Huyu doktor anaeleza mahadithi za mudallisuna katika maratib nne, maratibu zote nne, na idadi alikwenda kutueleza mahadithi zote zinazopatikana katika kitabu cha Bukhari za mudallisun zimefika 6272. Hizo ni hadithi za mudallisun 6272. Sifa ya tadlis ya wapokezi wa kitabu cha Bukhari. Bila kusahau ukirudi tena katika kitabu Marasilu Sahih al-Bukhari cha Dr. Awad Hussein Al-Khalaf katika khatima ya kitabu katika ukurasa wa 346 akieleza ya kusema ya kwamba baada an jama'tu marasila Sahih al-Bukhari takallamtu ala kulli riwayatin ala hida tawassaltu Min bahthi sabiq ila nataiji taliya. Akieleza natija, anaeleza kwamba majmuu marasili sahih al-Bukhari bil muqarrar inafika 84 hadithan, marasil 84, afwan, ndiyo marasil 84. Sasa wefikiria katika kitabu mudallisuna hadithi zake 6,000 na kitu, shudhudh nyingi, unapatikana marasil 84. Afu wewe uje useme kitabu hiko ni kitabu sahihi kwa msingi upi? Kitabu hiko cha Bukhari ni kitabu dhaifu, ni kitabu dhaifu kwa mujibu wa taarifu ya hadithi sahihi na bahthi ambayo tunaeleza, ambao nimetaja baadhi ya vitabu, na hapo sijagusia vitabu vingine, sawa? Sijagusia vitabu vingine. Kitabu cha Bukhari ni kitabu dhaifu. Israiliyati pia zimo katika kitabu cha Bukhari. Kwa hiyo usione kama watu wanaeleza hivyo kwamba eti ni bahthi ya kielimu, ni manhaji ya kielimu, ni manhaji ya kielimu kabisa. Taarifu ya hadithi sahihi na yale ambao wanayatueleza kuhusiana na kitabu cha Bukhari kabisa, kitabu cha Bukhari ni kitabu dhaifu, ni kitabu dhaifu. Sahihi zinapatikana ni chache kabisa katika kitabu cha Bukhari.